Yes, naitwa Nixon Bon, moja kwa moja kutoka Morocco. Hapa ni Casablanca ambako tumeweka kambi timu ya Ayoma TV na Simba Sports Club ndiye mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yuko hapa ndani ya Morocco na tayari ameanza maandalizi yake kwenda kumalizia mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ambao utakuwa ni dhidi ya Waarabu Raja Casablanca. Niko na meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, naye si mwingine ni Ahmed Ally, kijitano na maisha kwamba ni msemaji ama semaji la CAF. Ahmed, kwanza nikukaribishe Morocco. Na pengine tangu kuwasili mapokeo umeonaje? Timu iko kwenye hali gani? Wana Simba wanatamani kusikia neno kutoka kwa semaji lao.
Mimi ndo nikukaribishe wewe kwa sababu mimi ni semaji la CAF na hizi nchi zote ziko chini yetu CAF. Kwa hiyo niko nyumbani Casablanca. Tumewasili leo majira ya saa 2 asubuhi kwa saa za hapa Morocco, sawa na saa 5 kwa saa za hapa nyumbani, na moja kwa moja tukaelekea hotelini kwa ajili ya mapumziko. Vijana wamepumzika tangu majira hayo tumefika mpaka majira ya saa 4 ndiko ambako tutaelekea mazoezini kwa ajili ya kufanya mazoezi yetu ya kwanza, na atakuwa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Raja Casablanca. Kiujumla hali inakwenda vizuri, kila kitu kiko shwari. Wenyeji wetu Raja Casablanca wamekuwa waungwana vya kupitiliza, wametupa kila kitu ambacho tunahitaji, na hata mazoezi tutakwenda kufanyia katika uwanja wao, kwa sababu uwanja ule ambao unachezewa mechi ni uwanja ambao unatumiwa na timu mbili, Raja anatumia na Wydad anatumia, na wote wana mechi weekend hii. Kwa hiyo uwanja ule haufanyiwi mazoezi. Kwa hiyo mazoezi Simba tutafanyia katika viwanja vya Raja Casablanca. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Nyota waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa nao wameshaanza kuwasili. Pape Ousmane Sakho amewasili, tumemkuta hapa, lakini Henok Inonga Baka pamoja na Saido Ntibazonkiza nao vile vile wameshawasili. Wachezaji waliokuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Shomari Kapombe, Aishi Manula, Muzamir Yasin pamoja na Beno Kakolanya nao vile vile wamewasili, na bahati nzuri tumekuja nao, tulikutana Uturuki, tulikutana Qatar, tukaja nao. Kwa hiyo kijumla ni kwamba timu imeshakamilika. Hapa tunamsubiri Peter Banda pamoja na Clatous Chota Chama ambaye Chama yuko Dubai, muda wote anaingia Morocco kwa ajili ya kuja kuungana na timu. Kiujumla ni kwamba maandalizi yetu yote ya nje ya uwanja yamekamilika, tunasubiri siku ya mchezo twende tukatimize wajibu wetu.
Yes, kwa namna ambavyo tangu kuwasili Morocco mara ya mwisho nakumbuka mlikuwa na mchezo dhidi ya Berkane, kulikuwa na baridi kali kweli kweli. Watoe hofu wana Simba kwa picha ambayo mmeipata hivi sasa ndani ya Morocco, hali ya hewa ikoje na hali ya kambi hasa?
Hali ya kambi iko vizuri, wachezaji wako vizuri, hoteli safi, wamepumzika, wametulia. Hali ya hewa Morocco, hali ya hewa ya mchana na ya usiku huwa ni mbili tofauti. Mchana kunakuwa kuna kibaridi pamoja na jua. Sasa usiku inakuwa ni baridi pekee. Sasa hatuna hakika kama baridi yake itafanana na ile tuliyokutana nayo kipindi kile tulipokwenda Berkane ama itakuwa chini kidogo, lakini yote kwa yote tu ni kwamba sisi tumejiandaa zaidi kwa hali ya hewa yote ambayo tunakwenda kukutana nayo.
Yes, wana Simba wa Tanzania na wanamichezo kwa ujumla wanaisubiri kwa hamu mechi dhidi ya Raja Casablanca. Tunakumbuka kwamba Simba ilipoteza mchezo wake nyumbani dhidi ya Raja Casablanca. Mchezo huu binafsi kama Simba mnaenda mkiwa na picha gani? Mnaenda mkiwa mnaubeba kwa uzito wa namna gani?
Kwanza mechi hii hatuna pressure hata theluthi, hatuna mashaka nayo hata kidogo. Kwa sababu tayari tumesha qualify, tumesha fuzu, tuko robo finali. Sisi na Raja Casablanca wote tuko robo finali, na mechi hii haiendi kuathiri chochote katika msimamo wa kundi C, kwa maana ya kundi letu. Raja akitufunga atasalia kuwa wa kwanza, sisi tukimfunga hatuwezi kuwa wa kwanza. Kwa hiyo mechi hii cha kwanza kabisa kama Simba tumerelax vya kutosha, na tunawaambia mashabiki wetu vile vile wasiume meno, na wenyewe wanapata Wanatakiwa wa relax vya kutosha. Najua sio kila wakati unatakiwa ujistress uanze kujiumiza moyo na nafsi. Hii ni mechi ambayo sisi kama Simba tunakwenda kukamilisha ratiba. Hata Raja Casablanca vile vile wanakwenda kukamilisha ratiba, na ndio maana unaweza kaona hata mazoezi na kwenda kufanya katika viwanja vyao, kwa sababu hakuna pressure yoyote nje ya uwanja. Lakini kwa heshima ya klabu na heshima ya mpira wa miguu na historia, ni mechi ambayo tunapaswa kwenda kufanya jambo. Pamoja na kwamba tuna relax, lakini hatuwezi kwenda kujiachia ukapigwa 6 ukapigwa 7, tayari unakuwa umedhalilisha klabu yako, na klabu kubwa inapaswa kuwa na status yake kihistoria, kwa sababu ukifungwa inabaki pale kwamba alifungwa goli 7. Hawataangalia ilikuwa ni mechi ya kufuzu, ilikuwa ni mechi ya kujichekesha, ilikuwa ni mechi ya kujifurahisha. Watakachoangalia vizazi vyetu ni kwamba mnyama alipasuka goli nyingi Casablanca. Sasa hatuko tayari sisi kuandika historia mbaya kwa vizazi vijavyo. Kwa hiyo mechi hii itakwenda kucheza kwa ajili ya kupigania heshima ya mnyama, atakwenda kucheza kwa ajili ya kuandika historia nzuri pale hapa hapa Casablanca. Lakini kama haitoshi, mechi hii kiufundi sasa ni kipimo cha kuiangalia Simba kuelekea mechi yetu inayokuja ya robo finali. Tena bahati nzuri ama mbaya zaidi, moja kati ya timu ambazo huenda tukacheza nazo hatua ya robo finali ni Wydad Casablanca ambao wanatokea hapa hapa Morocco na wanatumia uwanja ule ule ambao tunakwenda kucheza kesho. Kwa hiyo mechi ya Raja kesho tunakwenda kujiangalia ni kwa namna gani tunakwenda kucheza robo finali. Robo finali it's either Wydad Casablanca, Esperance de Tunis ama itakuwa ni Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ukiangalia timu hizi tatu zinafanana kaliba yake na Raja Casablanca. Kwa hiyo tukijipima kwa Raja Casablanca, maana yake ni kwamba tumejipima dhidi ya Wydad, tumejipima dhidi ya Mamelodi, tumejipima dhidi ya Esperance de Tunis. Kwa hiyo kiufundi ni mechi ya kujipima, kujiangalia tunakwendaje kwenye hatua ya robo finali.
Yes, tumeshuhudia kwa siku za karibuni Simba pamoja na Raja Athletic kwa maana ya Raja Casablanca mmekuwa na ukaribu wa namna fulani hivi. Unaweza ukatupa siri nyuma ya pazia ukaribu baina ya vilabu hivi viwili vikubwa barani Afrika?
Ndege wafananao huruka pamoja, na Waarabu wa Pemba wanafahamiana kwa vilemba. Raja ni wakubwa wenzetu, kwa hiyo wanatamani na wao kuwa na uswahiba na wakubwa wenzao, na sisi Simba tunatamani kuwa na uswahiba na Raja Casablanca. Kwa hiyo tumekuwa na huo ushirikiano hasa kwenye kitengo cha media, na hapa napozungumza na wewe Rabi, mpiga picha wetu, mpiga picha wa CAF yupo katika viwanja vya Raja Kibaris Baris akizungumza na wenziwa akibadilishana mawazo nini cha kufanya, na mimi nitakwenda baadaye kwenye training kwa ajili ya kuangalia wenzetu wanafanyaje. Kwa hiyo ukubwa wetu ndio ambao umetufanya tuweze kuwa na huu uswahiba.
Yes, tukisalia kwenye michuano hii ya klabu bingwa, Simba dhima yake ni kwenda mbele zaidi kwa maana ya hatua robo fainali na hatua inayofuata. Simba inaenda kucheza mchezo huu kwa majira ya saa 4 huku saa 4 hapa Morocco, ambapo nyumbani inaweza Tanzania inaweza ikawa ni saa 7 hivi. Wana Simba nawahakikishia kuwapa burudani ya kutosha wakati usingizi wao kusubiri Simba hii.
Wanasimba hawajawahi kuwa na mashaka na Simba yao icheze muda wowote ule, na huu tupo kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo saa 7 wakati unasubiri daku unamwangalia mnyama. Mechi inaisha kwenye saa 9 hivi. Saa 9 kisha unapiga daku lako pale vizuri, unashiba, unaswali raka 2 pale za kumshukuru Mungu, alafu unakwenda kulala ukiwa safi kabisa. Matokeo yoyote tutakayoyapata sisi kama Simba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga mbele.
Hayawezi pengine akatengeneza pressure kuelekea kwenye mechi zinazofuata.
Pressure itakuwa ni ya kujitakia, na mimi niwaambie tu wana Simba kwamba hii sio mechi ya pressure hata kidogo. Ni mechi ya kuiangalia na kwenda kuenjoy. Na mimi natamani kesho uwanja ujae, ili niwaangalie mashabiki wa Raja wanavyoshangilia, nijifunze. Nikitoka hapo nirudi nyumbani nikawaambie watu wangu wa hamasa, kundi langu la mwanzo mwisho, namna gani tujipange kuelekea robo finali kwenye upande wa kushangilia. Kwa hiyo ni mechi fulani ya kuangalia vitu vingi vya kujifunza hivi, na wala sio mechi ya kujitia pressure.
Hii inakuwa ni mara ya pili kwako kufika hapa Morocco. Mara ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Berkane. Pengine ni unapata picha namna gani kwa maana mlivyokutana na Berkane na mnaenda kukutana na Raja Casablanca? Picha ya namna gani umeitengeneza kichwani kuelekea mechi ya kesho, hususan upande wa mashabiki?
Sio mara ya pili bwana Niki. Mimi huku Morocco nakuja sana. Si mtu wa kafu bwana. Nakuja kuja sana huku Morocco. Naishi huku Morocco, Misri hapo Algeria. Yani natembea tembea sana. Ndo watu wa kafu tulipo. Kwa hiyo sio mara ya pili. Kikubwa sijawahi kukutana na mashabiki wa Raja Casablanca na nilikuwa nina hamu nayo sana. Hata wakati draw inapangwa nilikuwa natamani sana kuja Morocco nije niwaone mashabiki either wa Raja ama mashabiki wa Wydad. Niwaone namna ambavyo wanawehuka, nichukue ile culture yao niipeleke Tanzania. Mungu saidia, ametutupa Morocco. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuwaona mashabiki wa Raja physically namna ambavyo wanashangilia. Lakini nilikuwa na hamu vile vile ya kwenda kucheza mechi katika uwanja wa Mfalme wa Tano. Ni moja kati ya viwanja bora kabisa hapa barani Afrika na ni moja kati ya viwanja vigumu sana hapa barani Afrika. Ni kiwanja ambacho kinatumiwa na Wydad, kinatumiwa na Raja Casablanca. Watu huwa hawatoki salama hapo Mfalme Mohamed wa Tano. Kwa hiyo mimi binafsi na timu yangu tulikuwa na hamu ya kwenda kucheza katika uwanja huo mkubwa na wa kihistoria hapa Morocco. Kwa hiyo hatujawahi kuwaona mashabiki wa Raja wanakuwaje wanapokuwa nyumbani kwao. Kesho tunakwenda kuona. Kwa hiyo kesho itakuwa ni mechi fulani ya kuenjoy hivi, ni mechi ya kufurahia sana.
Nikupe nafasi ya kuzungumza na wanasimba ambao wanakutazama hivi sasa kutoka pande zote za dunia na huku uliko ndiko duniani kwenyewe.
Kuna shabiki mmoja wa Wydad bwana ameniletea jezi ya Raja, jezi ya Wydad. Umeona bana eh?
Okay.
Sio yangu lakini ila nikamtania tu.
Yes.
Naweza
Semaji amepata zawadi, tuite zawadi kwa upekee wake.
nikamuuliza bwana, naweza nikaivaa? Akaniambia usisubutu kuvaa kesho.
Kwa nini? Pengine kwa kutokana na upinzani uliopo baina yao.
Sasa Wydad na Raja hawa ndo wapinzani kweli kweli, asikwambie mtu. Hawa hawaigizi maisha. Hawa ni wapinzani kweli kweli.
Unaweza kufananisha upinzani wao na upinzani wa nyumbani?
Hawa wametuzidi. Hawa wako mbali sana. Hawa ni hatari. Hawa upinzani wao umeenda mbali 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 mno. Yaani hawa sijui nikwambieje kaka. Hawa wacheki
Umeenda mbali zaidi kwa namna ya football inayochezwa kiwanjani ama kwa mashabiki na maisha halisia?
kiuhalisia, yani yani kumkuta shabiki wa Wydad ameenda kwenye mechi ya Raja ni ngumu sana. Labda avae nguo nyingine kosa, lakini akivaa jezi ya Wydad siku hiyo kazi anayo. Ni tofauti na sisi tunaungwana mwingi na ustaarabu mwingi. Nacheza mechi yetu pale, alafu kuna mshambenga mmoja amekuja na jezi yake, anashangilia mpinzani. Ni kawaida, tunamwacha anastarehe, lakini kwa huku ni tofauti sana.
Yes, tuna wapinzani mnaenda kucheza nao hapo kesho, Raja Casablanca, mna ukaribu nao pia, wanatumia rangi nyeupe na kijani. Jezi imeshakufikia
Lakini hata nani, hata Wydad pia tuna ushirika nao mzuri sana sana. Nakumbuka mwezi wa kwanza mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again alikuja hapa Morocco kwenye ile semina ya FIFA, aka binafsi yake akatembelea Raja, akatembelea na Morocco. Alitembelea Wydad, akatembelea na Wydad. Lakini alipokwenda Wydad wakatamani asiende Raja, na alipokwenda Raja wakatamani asiende Wydad.
kutokana na upinzani.
Upinzani wao, yani wao wanataka ukiwa rafiki yao, rafiki yao peke yao. Sasa ni wapinzani kweli kweli, ni wapinzani hasa, lakini yote kwa yote wanaosaidia mpira wa nchi yao. Upinzani wao umekuwa ni mzuri, naona mpaka hivi sasa Morocco anafanya vizuri duniani na Afrika kwa ujumla.
Binafsi Simba mnawezaje kumanage kuwa na ukaribu na timu ambazo zina upinzani Na mnajifunza lipi kutoka kwao kulileta ndani ya Simba na soka la Tanzania?
Kikubwa sisi tunachojifunza ni maendeleo yao. Kwa mfano wao wameenda pale kwenye ile academy ya Raja, namna ilivyokuwa kubwa, namna ambavyo wamewekeza, namna ambavyo wako mbali, ndio vitu ambavyo kama Simba tunajifunza na tunatamani kufika huko. Ukiwatazama Raja Casablanca wana complex kubwa sana ambayo ndani yake kuna hostel, kuna kila kitu, timu zao zinakaa hapo zote, za vijana, za watoto, za watu wazima. Lakini ukiangalia uwanja wanaochezea ni uwanja wa Manispaa, kwa maana ya uwanja wa Mfalme Mohamed wa Tano, lakini complex yao imeshiba training facilities za kutosha. Kwa hiyo unakuta kuna mtu mmoja anapiga kelele Simba iwe na uwanja wao wa mechi. Yani hiyo ni kitu cha mwisho kabisa kwenye uwekezaji wa football. Kwanza una training facilities za kutosha, una camp kwa ajili ya watu wako, una vitu vyote kwa ajili ya management yako. Ukishamaliza huko sasa ndo unakuja kuangalia uwanja wa kuchezea mechi. Kwa tunajifunza kutoka kwa wenzetu na tunaamini namna ambavyo tuna ushirikiano na hawa watu ndiko ambako tunajifunza na tutapiga kufikia hatua waliokuwa wao.
Yes, semaji, tunaenda ku sign out. Zungumza na wana Simba kutoka pande zote za dunia.
Wanasimba, mimi niwaambie tu kwamba kwanza mechi yetu ni kesho saa 7 kamili kwa saa za nyumbani Tanzania ama Afrika Mashariki, huku itakuwa ni majira ya saa 4 usiku. Kwa hiyo ni muhimu tukaweka sawa hapo. Lakini mechi hii kama ambavyo nimesema ni mechi ya kwenda kumwagilia moyo, ni mechi ya kwenda kurelax, ni mechi ya kwenda kufurahia. Tumesha qualify, tumeshafanya kazi kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ni mechi ya kwenda kushuka mlima. Tayari tulishapanda, sasa tunakwenda kushuka mlima. Lakini yote kwa yote ni mechi ya kwenda kupigania heshima ya mnyama Simba Sports Club. Pamoja na kwamba tunakwenda kwa ajili ya kumwagilia moyo, lakini Raja wasijisahaulishe, walitufunga nyumbani kwetu, tumekuja nyumbani kwao.
Mmebeba kisasi?
Imetukaa hapa, imetukaba, yani wametufungaje nyumbani kwetu wao. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kwao.
Yes. Semaji anamaliza namna hiyo. Semaji la CAF, semaji la Simba Sports Club. Na swali moja la kizushi, tutarudi na kanzu.
Mbona umalizi?
Tutarudi na kanzu.
Tutafanya shopping na kama kuna mtu yote anahitaji kanzu, baibui, tende, na tumekuja kwa ajili hiyo. Waniagize lakini watume na hela.
Na ya kutolea.
Hamna zawadi hapa.
Yes, moja kwa moja kutoka Morocco ndani ya Casablanca. Semaji namaliza hivyo kuhusiana na maandalizi yao, hali ya kikosi kuelekea mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca, wenyeji kutokea hapa Morocco. Mimi ni Nixon Bon. Asante sana mwanafamilia wa Ayoma TV. Asante sana wewe ambaye umetenga muda wako kuhakikisha kwamba unatazama mahojiano haya moja kwa moja kutokea Morocco. Hakika umehabarika vya kutosha. Mpaka wakati mwingine, shukran sana.